Waziri Ndugulile anatoa agizo hilo alipotembelea maeneo matatu ya utayari ambayo ni kituo cha afya Mkonze chenye uwezo wa kulaza wagonjwa 35, vyumba 240 vilivyopo kwenye mabweni ya Chuo Kikuu cha Dodoma yaliyotengwa kwa ajili ya karantini na eneo la kupima na kutambua wagonjwa lililopo hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma.
Dodoma ni njia panda ya kwenda maeneo mengi, ni jiji kubwa ambao sasa hivi tunapata wageni kutoka nje ya nchi wanakuja hapa moja kwa moja, na watu wengine wanasafiri kwa ndege na kwa mabasi. Kwa hiyo ni vizuri sasa tukaongeza mifumo ya kuweza kubaini na kuwafuatilia wageni wote ambao wanaingia ndani ya jiji letu la Dodoma.
Dr. Ndugulile pia amesema serikali imeendelea kuchukua tahadhari ya ugonjwa huo kwenye maeneo yote ya umma yanayotoa huduma kwa wananchi ikiwemo wizara, idara na taasisi zilizoko mkoani hapa.
Hatujapata mgonjwa katika makao makuu ya nchi, na taasisi zote za serikali ikiwa ni pamoja na bunge wanaendelea kuchukua tahadhari mbalimbali. Na mimi nitoe rai kwa wananchi wa Dodoma, tuendelee kuzingatia masharti ambayo tunaambiwa na wataalamu wetu na kuyazingatia.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Best Magoma anasema mkoa huo tayari umeshafanya maandalizi yote ya kuzuia na kukabiliana na kusambaa kwa ugonjwa.
Mkoa wa Dodoma tuko tayari, endapo atatokea mgonjwa yoyote tuko tayari kumhudumia kwa sasa. Na kwa yote ambayo ameyasema yanatuongezea katika yale ambayo ni mapungufu ambayo tunamwahidi kwamba ndani ya muda mfupi tunawekea mkazo, na tunaamini kwamba serikali kwa ujumla iko pamoja nasi na iko tayari kutusaidia na kutupa nguvu pale tutahitaji.
George Mbara, Azam News, Dodoma.